Waliotembea toka mkoa wa Kigoma mpaka mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni wameungana nasi katika maadhimisho haya. Karibuni sana. Raina. Mwangalieni mgeni rasmi, mwangalie mgeni rasmi mbele. Raina.
Wakimtoa imani, mpe nguvu na ujasiri, kumbushe yeye nani, yeye ni mama.
Tembezi toka mkoa wa Kigoma mpaka wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kuungana nasi katika siku hizi za maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru. Niombe kwa idhini yako niwatoe katika uwanja huu niwaonyeshe eneo la kukaa. Asante sana.
Wiki hii nzima nilikuwa natembelea wajasiriamali wadogo wadogo ambao baadhi yao wamepata ile 10% kutoka manispaa yetu ya Kinondoni. Unafahamu kwamba serikali inatoa 10%, 2% kwa wenye ulemavu, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama. Nikawa najaribu kutembea, nimetembea baadhi ya maeneo haya furniture hizi, na nikaanza kukumbuka kwamba miaka mingi iliyopita furniture hizi ambazo tumekaa kama sisi hapa zilikuwa zinaagizwa nje ya nchi, na wakati mwingine zikija zinakaa muda mchache na kukutika tu hivi. Lakini siku hizi furniture hizi nzuri na maridadi kabisa zinatengenezwa na Watanzania. Ni jambo kubwa na ni jema sana kwa wajasiriamali wetu wa kwetu nchini Tanzania. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza wa vijana wote na wale watu wote akina mama ambao wamepata mikopo na vijana na wenye ulemavu kwa kazi kubwa wanaifanya. Naomba tuwapige makofi tafadhali. Hiyo ni moja ya ishara kwamba tumekuwa kweli kweli na sasa vitu vizuri vinatengenezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi Kinondoni tunaangalia uwakilishi tu kwa kawaida wetu katika shughuli za maamuzi. Tunajaribu kuangalia kama bunge. Nilipata nafasi ya kuweza kujumuika siku moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jumuiya na umoja wa bunge katika Afrika. Walifanya kikao chao pale Ramada Hotel katika wilaya ya Kinondoni. Nilishangaa sana kuona kwamba kwa watu wenzetu kutoka nchi zingine bado wako asilimia chache sana kwa kuangalia ule uwiano wa kawaida wa makundi yanawakilisha katika maamuzi katika nchi zao. Jana tulikuwa na mdahalo, tulipata wageni kutoka nchini Sweden, tulikuwa na dada mmoja anaitwa Madam Anne, na tukawa na viongozi wengine mbalimbali wa wilaya katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tukawa tunazungumzia mambo ya gender streaming na gender equality, na tukaitafsiri gender streaming na gender equality kwa kawaida kabisa. Wakati mwingine tukizungumzia mambo haya zamani kwa tunazungumzia kati ya me na ke, kumbe ilikuwa na define, tunatoa tafsiri sio sahihi. Kumbe gender equality na gender streaming tunazungumzia mambo yote katika makundi mbalimbali. Equality unazungumzia kwamba 2000 ilikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 44, na mwaka 2022 jumla ya vituo vya kutolea huduma ni 270. Kwanza kuna kasi ambayo inaendelea katika wilaya yetu ya Kinondoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda naomba tu walau niishie hapo na mengine tutayazungumza kwa pamoja, tutaendelea kuchangia mdahalo huu, lakini naomba nichukue nafasi hii kwa wananchi wa Kinondoni ambao mko hapa, mnisaidie kupiga makofi mengi sana wakati nikimaanisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi kwa mgeni rasmi, akaribie Kinondoni, jisikie huko sehemu yako ya kazi. Wilaya ya Kinondoni ni moja ya wilaya nyingi ambazo kwenye wizara yako mnaziongoza. Makofi tena jamani, makofi, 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 makofi. Au tupige makofi yale 61 ili kudhihirisha miaka 61 ya uhuru. Makofi 61 yako hivi, unapiga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu unapiga 1. Kinondoni oye! Haya twende, 1 2 twende. Tumekosea? Haya twende nyingine tena, 1 twende. Asanteni sana, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Niseme katika wilaya yote hapa Dar es Salaam, lakini wapata mwaliko katika shughuli hii muhimu, na kwa kujua kwamba kwa mwaka huu maadhimisho ya siku ya uhuru kila wilaya inaadhimisha yenyewe inavyoona inafaa, kwa kufanya midahalo, kwa kufanya majadiliano mbalimbali na shughuli mbalimbali Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameeleza, mkaamua kunijumuisha na mimi katika shughuli hiyo. Kwa hiyo nikafurahi sana na nakushukuru sana wewe na timu yako.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako, naomba pia nitumie fursa hii kukupongeza sana. Umeeleza jinsi ambavyo mmekuwa ukiadhimisha siku hii ya uhuru kwa namna mbalimbali kwa kadiri ambavyo serikali yetu ilielekeza, na mpaka siku ya leo ambayo ni kilele, tutakuwa na mjadala, majadiliano, mdahalo kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongereni sana. Nataka kutumia msemo mmoja, lakini jana tulitahadharishwa kwamba wewe huwezi kuupiga mwingi. Anaopiga mwingi ni Mheshimiwa Rais na lakini kwa kweli mmetendea haki maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwa namna ambavyo tunapaswa kuelekeza, kusherehekea na kuadhimisha siku ya uhuru katika nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu zangu wote mlioko hapa, tunapozungumzia uhuru wa nchi, tunapoadhimisha siku ya uhuru wa nchi, ni siku ambayo kwa kweli tunapaswa kujiuliza maswali mengi, na ndiyo maana busara Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imesema tutumie fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa, tujadiliane baadhi ya masuala hayo, tubadilishane mawazo ili tuwe na uelewa wa pamoja. Tunapozungumzia uhuru wa nchi, na sisi leo tunazungumzia uhuru ambao tuliupata miaka mingapi? 61 iliyopita. Miaka 61 sio mingi sana. Kwa wazee wetu hapa, naamini labda kuna mtu ana miaka 61 hapa. Kuna wengine wamezidi, sio? Kuna wengine wamezaliwa mapema zaidi ya mwaka 61. Lakini pia si umri mdogo sana. Kwa sisi ambao ni watumishi wa umma, ukifikia miaka 60 unatakiwa ubadilishe kazi, uondoke kwenye ajira rasmi ukafanye kazi nyingine. Sio kwamba unaacha kazi, unabadilisha kazi. Tunasema sasa wewe wapishe wengine waje wafanye hizi kazi rasmi serikalini. Kwenye sekta binafsi wanaweza kaendelea kwa utaratibu wao, lakini kwa sisi ambao tuko serikalini, waajiriwa wa serikali, ukishafikisha miaka 60 wewe ni mtu mzima, tunasema wapishe na vijana waje wafanye hizo kazi, wewe kafanye kazi zingine za ushauri na zinginezo ambazo unaweza. Lakini umri ambao tunapaswa kujiuliza maswali mengi, tulipotoka, tuko wapi sasa na tunaelekea wapi? Tulipotoka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mbali. Miaka 61 ni miongo mingapi? Miongo 6 na mwaka mmoja wa ziada. Kabla ya miongo hiyo 6 na mwaka mmoja wa ziada, tulikuwa chini ya ukoloni. Na nataka kuwakumbusha kidogo tulikotoka. Kabla ya miaka hii, miongo hiyo 6, tulikuwa chini ya ukoloni, na wakoloni walifanya nchi yetu ni sehemu ya kuja kuchuma tu, wanaenda kujenga sehemu zingine, tofauti na nchi zingine ambazo wakati mwingine huwa tunazitolea mfano kwamba wameendelea zaidi. Sisi hapa walikuwa wanakuja kuchuma, wanachuma kama ni katani, kama ni kahawa, kama ni nini, na nguvu kazi, wanaenda kujenga sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya watu kuja kuchuma wale waliotutawala. Baada ya uhuru, kazi ya kujenga taifa ikaanza. Kazi ya ujenzi wa nchi ikaanza. Na unaweza ukasema ikaanza from scratch. Vitu vingi vimetengenezwa upya, havikuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza baadhi ya juhudi ambazo zimefanyika hapa, shughuli za kiuchumi, majengo na mambo mengine. Tunaweza tukatumia muda mrefu sana nikianza kueleza mambo ambayo hayakuwepo wakati ule na sasa yapo. Itoshe tu kusema kuna maendeleo makubwa sana kiuchumi, Kijamii, kisiasa, kwenye mahusiano ya kimataifa na katika maeneo yote. Tumepiga hatua kubwa kama taifa. Tanzania oye! Wazee wetu mkiwauliza watawaambia ilikuwaje huko enzi hizo. Juzi juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, labda na nyinyi mmeona magari ambayo yalikuwa yanatumika kama magari ya abiria enzi hizo. Ukiwaonyesha vijana wanakuambia hapo mzee unatupiga maji na macho hapa, mchanga wa macho. Haiwezekani, watu watumiaje gari hili? Ndiyo magari yaliyokuwepo. Mabarabara yaliyokuwepo yalikuwa ni mangapi? Majengo yaliyokuwepo yalikuwa ni mangapi? Wasomi waliokuwepo, madaktari, mainjinia walikuwa ni wangapi? Lakini leo tumepiga hatua kubwa sana. Jana kulikuwa na shughuli kubwa sana ya chama tawala, na shughuli hiyo vyombo vya habari vilionyesha. Sijui kama baadhi yetu bila kujali chama chako, kama baadhi yetu tuliangalia mkutano huo wa chama tawala jana. Mliangalia? Naona watu wanatikisa vichwa. Katika mambo mengi ambayo walifanya, walieleza pale, serikali ilieleza utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Ukiangalia shughuli ambayo imefanyika ni kubwa, madaraja, miundombinu, mambo mengi, maendeleo ni makubwa. Itoshe tu kusema maendeleo ni makubwa, lakini kazi haijaisha.
Makubwa.
Ndio maana Mheshimiwa Rais wetu anatuambia kazi ifanyeje?
Iendelee.
Kazi ifanyeje?
Iendelee.
Mmesahau Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kazi iendelee.
Ndiyo. Maana kauli mbiu hiyo ina maana nyingi sana. Salamu hiyo ina maana nyingi sana. Tagusia tu kidogo. Nimesema mwaka tarehe 9 mwaka 61 kazi ya kwanza kuijenga Tanzania nchi ilianza. Na bahati nzuri mwaka mmoja uliofuata tarehe hiyo hiyo Tanzania nchi yetu ikawa jamhuri. Kwa kazi ikaanza hatua kwa hatua katika nyanja zote. Awamu ya kwanza ikamaliza kazi yake. Ikaja awamu ya pili ikafanya mengi sana, lakini kazi haikuisha. Kama awamu ya tatu ikaja ikafanya mengi sana, kazi haikuisha. Kazi inafanyaje?
Inaendelea.
Inaendelea. Ikaja awamu ya ngapi? Ya nne, na yenyewe kazi ikafanyika kwa kiwango kikubwa, lakini kazi haikuisha. Kazi ikafanyaje? Awamu ya tano ikafanya kazi kubwa, kazi iliisha? Haishi, kazi inaendelea. Awamu ya sita sasa pia imefanya makubwa mengi, lakini kazi inafanyaje?
Inaendelea.
Inaendelea. Kazi itaendelea so long as bado tunaendelea kuishi, mambo mengi yataendelea kuhitajika kufanyika, changamoto zitaibuka, kwa kazi inafanyaje? Inaendelea. Kwa hiyo kazi inaendelea na inaendelea katika muktadha mpya. Dunia ya leo ni tofauti sana na dunia ya miongo misita wakati tunapata uhuru. Ukiwaambia vijana sasa hivi, je, mama TV, WhatsApp zilikuwepo wakati huo? Waambia haya mambo ni ya juzi, hatukuwa na WhatsApp sisi wakati huo. Je, Instagram? Utakwambia Instagram hiyo tumejua tu juzi, miaka miwili mitatu. Hawakuelewi. Facebook je? Wanaweza kuambia sasa mlikuwa mnaishije? Dunia imebadilika sana. Simu, mimi nakumbuka simu hizi ilikuwa ukitaka kupiga simu unaenda kwenye kibanda, kuna zile za kuzungusha. Lakini sasa hivi kila mtu anatembea na simu. Dunia imebadilika sana. Kwa hiyo mbinu ambazo tunazitumia sasa hivi, falsafa ambayo viongozi wetu wanaitumia sasa hivi hayawezi kufanana 100% na falsafa iliyotumika miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90, kwa sababu mazingira ni tofauti. Sasa wakati tumekaa hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Nilipata message hapo kwenye simu, mtu mmoja kaniambia jana alimsikia Mheshimiwa Rais akizungumza 4R, falsafa ya 4R, kaniambia ni kitu gani? Nikasema huyu, nilikuwa nasema sasa hawa wenzangu hawa nitashare na wao kitu gani? Sasa naomba nizungumze kidogo kuhusu hiyo 4R ambayo ni falsafa ya Mheshimiwa Rais katika kuongoza hatua za maendeleo katika nchi yetu katika zama zetu, zama hizi katika dunia ya sasa. Neno la kwanza ni nini? Ni nini ndugu zangu? Naona wenzangu hapa ndo wanasikia, wananielewa. Nyie huko reconciliation. Sasa reconciliation maana yake nini? Reconciliation ni nini? Ambayo ndo R ya kwanza. Reconciliation ni upatanisho au maridhiano. Kwa Kiswahili reconciliation maana yake ni maridhiano au patanisho. Kwa hiyo hiyo ni R ya kwanza. Upatanisho au maridhiano ni nyenzo muhimu sana ya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika falsafa yake hii anatuambia tukitaka kusonga mbele kama taifa inabidi tuende kama wamoja, kama taifa moja, kama jamii moja, kama watu wa moja. Kwa hiyo kama kuna tofauti kati ya kundi na kundi, mtu na mtu, tuyatengeneze, tuyajenge ili tutembee pamoja, kwa sababu tukitembea pamoja tutafika pamoja. Sisi ni taifa, tusipoenda pamoja hatutafika sawa sawa. Mnanipata hapo? Tuko pamoja? Kwa hiyo dhana hii ya reconciliation au maridhiano, kimsingi lengo lake ni kuleta amani, kujenga umoja katika nchi. Na ukileta umoja, amani, unafanyaje? Unahuisha ule nguvu ya nchi, unahuisha moyo wa kitaifa, nguvu ya pamoja kama nchi, kutembea pamoja katika kutengeneza mustakabali wetu kama taifa. Kwa hiyo dhana hii inataka kutusaidia tuunganishe nguvu zetu, tuachane na migogoro na mifarakano, kwa sababu migogoro, mifarakano hailipi, ina hasara. Mmenisoma hapo? Tuko pamoja? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Hiyo ni R ya kwanza, inaitwaje?
Reconciliation.
Reconciliation. R ya pili. R ya pili ni resilience. Hebu tuseme resilience.
Resilience.
Watoto, inaitwaje? Mmepata, mko vizuri. Inaitwa resilience. Sasa resilience maana yake ni nini? Resilience ni neno la Kiingereza ambayo maana yake kwa Kiswahili nadhani ni ustahimilivu. Kuwa wastahimilivu. Dhana hii inatukumbusha kwamba katika jamii tulionayo, katika dunia tulionayo, katika mazingira tulionayo, changamoto hazikwepeki, zitakuwepo tu. Tena zingine hatuna uwezo wa kuzizuia. Kuna zingine tunaweza tukazizuia. Ziko kwenye mamlaka yetu kama watu, kama nchi. Zingine kama magonjwa yale makubwa, kama ugonjwa kama COVID. COVID ni janga la dunia na sisi linakuja linatukumba. Ni janga, si ndio? Lakini pia kuna mambo mengine mengi. Sasa hivi kuna teknolojia za habari. Utake usitake, ndio kweli wenyewe. Sasa hivi habari duniani zinasambaa kama sijui nini. Watu wanawasiliana kirahisi tu kwa kutumia simu za mkononi. Teknolojia inabadilika kwa haraka sana na yenyewe inaleta changamoto. Kwa hiyo hii dhana hii inatuambia Lazima tujenge uwezo wa kustahimili changamoto zinazoibuka. Inatuambiaje? Tujenge uwezo wa kufanya nini? Kujenga uwezo wa kustahimili changamoto zinazoibuka. Na tukifanya hivyo itatusaidia kwenda mbele vizuri kama taifa. Kinyume cha hiyo, kinyume cha kuwa mstahimilivu ni kulialia tu. Unalia sana sana, utasema Mungu tusaidie. Lakini viongozi wetu wa dini wako hapo. Kweli Mungu tunapomwomba atatusaidia, lakini ametupa uwezo na sisi wa kufanya ya kwetu, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kukaa nyumbani unasema Mungu nisaidie nipate chakula. Ufanye kazi, uende kutafuta chakula, umekaa tu nyumbani. Mungu nishushie chakula angalau kiwepo hapo mezani, utakuwa unamjaribu Mungu. Nadhani ndio hivyo viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo hapa hii dhana Mheshimiwa Rais anatukumbusha, lazima tuone kwamba sisi tunao uwezo wa kushughulikia changamoto zilizopo, tena na wakati mwingine tukazigeuza kuwa ni fursa zitusaidie kama taifa kusonga mbele. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo ni dhana gani inaitwaje hiyo dhana ya pili? Resilience. Inaitwa resilience. Naenda kwenye dhana ya tatu, R ya tatu. R ya tatu, ili tupate zile 4R. Tupate nini? 4R. R ya tatu ni nini? Ni reforms. Inaitwaje? Reforms. Huyu ndugu yangu aliyeniuliza message hapa, tena baadaye inabidi uniambie, sijajua ni nani. Simu yangu umeipata, unajua mwenyewe, lakini uniambie wewe ni nani, nikufahamu. Umetusaidia kutukumbusha. Kwa sababu nadhani haya mambo yanatusaidia kama taifa, lakini pia kama mtu mmoja mmoja, kama vikundi, bila kuwa na reconciliation, bila kuwa na resilience, bila kufanya reforms, maendeleo yatakuwa magumu. Sasa nizungumzie kidogo kuhusu reforms. Reforms kwa kifupi maana yake ni mabadiliko, ni mageuzi. Sasa dhana hii inatuambia tusiwe watumwa wa historia. Nimewaambia nchi yetu hapa huko nyuma wakoloni waliifanya kama sehemu ya kuja kuchuma. Kwa hiyo ni rahisi kusema bana sisi huwezi kutulinganisha na watu wengine, sisi ndio hivyo hivyo bana, Mimi nimezaliwa maskini, basi Mungu amependa. Wewe nani alikwambia Mungu amependa wewe maskini? Ametupa uwezo, amekupa akili, amekupa nguvu, fursa ziko nyingi, ziko kibao. Kwa dhana hii nasema tusiwe watumwa wa historia, tuwe tayari kufanya mabadiliko pale inapohitajika. Tuwe tayari kufanya mabadiliko pale inapohitajika. Tutengeneze utamaduni wa ubunifu wa kufanya mabadiliko katika changamoto zilizopo ili tuweze kwenda mbele zaidi. Sasa dhana hii nataka niwaambie kitu. Dhana hii ya reforms inaendana na msingi wake mkubwa ni kufungua nchi. Kufungua nchi maana yake kufungua milango ya kushirikiana na mataifa mengine na watu na jamii zingine. Msijifungie ndani tu, lazima kuona wengine wanafanya nini, tujifunze kutoka kwao ili tuweze kwenda mbele zaidi. Nataka niwaambie siri. Nataka niwaambie? Niwaambie hiyo siri. Nchi ambazo siku hizi zinapigiwa mfano wa maendeleo, wanakuambia China, nenda madukani dunia yote, sio tu kwenye maduka yetu Kariakoo na kwingine, bidhaa zinatoka wapi? China. Zingine utakuta zinatoka Singapore, wengine watakwambia Malaysia, wengine watakwambia Thailand. Hawa wote maendeleo yao kikubwa walichokifanya ni kufungua milango ya nchi, kufungua mipaka yao, waweze kushirikiana na watu wengine, Kujifunza kwa watu wengine ambao wamesonga mbele zaidi na wenyewe wakaboresha mambo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaposema hii dhana ni muhimu, reforms kwenye hii 4R, na anatuambia anafungua nchi na ameifungua kwa kiwango kikubwa. Lengo lake ndio hiyo, kwamba tujifunze na tushirikiane na mataifa mengine na jamii zingine, tuone kitu gani tunajifunza kutoka kwao ili tuweze kuendelea. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Tusipofanya reforms, usipofanya mabadiliko, historia itakuhukumu. Utabaki hapo hapo ulipo, hausongi mbele. Nakumbuka miaka ya 90 wakati wa mijadala akasema tuende na mfumo wa vyama vingi. Baba wa Taifa akasema dunia sasa hivi inabadilika, kuna wimbi kubwa la mabadiliko duniani. Msipobadilika kwa hiari mtabadilishwa, na mkibadilishwa inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo dhana ya reforms inatuhimiza, Mheshimiwa Rais anatuhimiza mtu mmoja mmoja, makundi kama taifa, tuwe tayari kwa mabadiliko, mabadiliko chanya na kujifunza kutoka wengine ili tuweze kuleta maendeleo. Na hiyo ni ara ya ngapi?
Tatu.
Ara ya tatu. Lakini hii falsafa yake ni ara ngapi?
Nne.
Nne. Ara ya nne ni rebuild. Inaitwaje?
Rebuild.
Rebuild. Rebuild maana yake jenga. Jenga tena. Tunasema jamii inabadilika, mazingira yanabadilika. Unapofanya tathmini, na hata kila wakati utakapofanya tathmini ya mazingira yako, uone ulipo na utaenda mbele vizuri namna gani. Ukiona kuna haja, na lazima haja itakuwepo ya kujenga miundombinu mipya, jenga. Kujenga mitazamo mipya, jenga. Kujenga mifumo mipya, jenga. Kwa hiyo dhana hii inatuambie tuwe tayari kila wakati kujenga upya pale ambapo panahitajika. Kama ni miundombinu, kama ni mifumo, kama ni mitazamo, tuende mbele, tujenge, tuende mbele zaidi. Hiyo ni ara ya ngapi? Ni ara ya nne. Kwa falsafa ya Mheshimiwa Rais na ara ngapi?
Nne.
Nne. Ara ya kwanza ni nini? Ara ya kwanza ni Reconciliation, ambayo tumesema maana yake ni maridhiano au patanisho.
Reconciliation.
Ara ya pili resilience, maana yake Kiswahili ustahimilivu. Alafu ara ya tatu Reforms, maana yake tuwe tayari kubadilika kila wakati, sio?
Reform.
Alafu ara ya nne Rebuild, maana yake jenga upya inapohitajika, si ndio?
Rebuild.
Hizo ni R ngapi? Nne, 4R. Sasa hizi R nne hizi kama taifa hamna ubishi, ndio zitatupeleka mbele zaidi. Lakini nataka kuwashawishi kama, kwa sababu kuna watu wanatoka kwenye taasisi, kama taasisi vile vile zitusaidie kwenda mbele zaidi. Lakini kama mtu mmoja mmoja vile vile zitatusaidia kwenda mbele zaidi. Kama mtu mmoja mmoja, hebu nataka tukapa mfano. Labda mheshimiwa hapa DC anaweza akatuambia. Mimi sijajua porini na nini. Kama ningesema nisingetumia hii 4R na mimi ningekuwa bado nachunga huko. Usipotumia 4R kwa unatuambia wewe ulivyozaliwa ndo vile vile. Sawa eh? Lakini Mheshimiwa Rais anatuambia hapana.
Sisi hatima yetu ndio iko mikononi mwetu. Tukitumia 4R tutaweza kwenda mbele zaidi. Na kwa ufupi na kwa falsafa ya 4R ambayo tumeizungumza hapa inatusaidia kutambua historia yetu vizuri, lakini kutambua mazingira tuliyoko vizuri, lakini pia inatusaidia kwenda mbele vizuri kwa ajili ya kutengeneza hatima yetu, mustakabali wetu kama taifa. Mkiniruhusu nichanganye na Kiingereza, nimeona kuna wasomi kutoka vyuo hapa na watoto wetu wa shule. Nikichanganya Kiingereza sentensi moja sinakubalika. Kwa hiyo falsafa ya 4R, I would say it is historic, realistic and futuristic. Hebu mrudie watoto wetu. Nasemaje? Historic. Hebu semeni. Historic maana yake naangalia historia tulikotoka, tuko hapa na nini, yote tuliyozungumza. Realistic and futuristic. Inatupeleka mbele vizuri zaidi. Nimechapia kidogo hapo. Ni sawa sawa hapo? Lakini kwa ufupi ni kwamba inatusaidia falsafa ya 4R ambayo ni falsafa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, inatusaidia kuunganisha historia ya nchi yetu na hali ilivyo sasa, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza mwelekeo mzuri wa nchi yetu kama jamii, kama